Ninakusalimu katika jina la Bwana Yesu aliye juu. Siku ya leo nataka upate kupokea jambo kutoka kwa Bwana. Kuna kitu ambacho Mungu amenielekeza ili nikuletee. Nachotaka nikuletee leo ambacho Roho Mtakatifu amenisemesha ili nikuletee ni juu ya madhabahu za shetani na namna ya kuzikwepa au kuzishinda. Sasa mimi nitazungumza kipengele kimoja tu, kujitenga na madhabahu za shetani. Ziko namna nyingi sana za kujitenga na madhabahu za shetani. Namna za kujitenga na madhabahu za shetani, ukijifunza vizuri ukajua, tayari utakuwa mtu wa ajabu sana aliyeshinda. Namna ya kwanza ya kujitenga na madhabahu za shetani ni kutubu dhambi na kuziacha. Mtu anapotubu dhambi na kuziacha anaweza kujitenga na madhabahu za shetani. Kwa nini? Kwa sababu shetani mara nyingi anapenda sana kuwashikilia watu kupitia njia za uovu. Njia za uovu na uovu mwingi ambao umetanda duniani umekuwa ukipelekea sana shetani awakamate watu na kuwashikilia kupitia madhabahu za kiukoo. Biblia inasema, ukisoma katika kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9, Biblia inaniambia ya kwamba tukiziungama dhambi zetu Mungu atatusafisha maovu yetu. Yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolea dhambi zetu na kutusafisha na dhambi yote. Bwana Yesu asifiwe. Kama tukiziungama dhambi, yeye Yesu anatupokea na kutusafisha na dhambi yote. Sikiliza nikwambie, madhabahu za kishetani zimewatesa watu isivyokuwa kawaida na zimekwamisha maisha ya watu. Madhabahu hizi za kishetani zimegawanyika katika makundi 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 makundi, ndizo zinashika watu kupitia ukoo wao. Madhabahu za kifamilia, madhabahu za kifamilia zimewatesa watu pale wanapofanya ibada za wafu, pale wanapofanya ibada za matambiko, pale wanapofanya ibada mbalimbali za kutukuza watu waliokufa, kujenga makaburi, kuchinja ng'ombe mwisho wa mwaka, kufanya mambo mbalimbali ambayo ni ya kiukoo, ya kimila, ya kitamaduni. Achana na hayo, weza kuachana na hayo, Mungu atakurehemu. Sasa sio rahisi kuyaacha na kuyashinda haya mpaka ukubali kutubu, kuokoka na kuacha dhambi zako. Unapoacha, Yesu akiingia ndani yako, unaweza kushinda mambo ya kimila, unaweza kushinda tamaduni za kimila, unaweza kushinda mambo yale yote ambayo yalikuwa yanakuonyesha. Kuna watu wanateswa na roho za kimila. Unakuta baba yake alikuwa anaumwa kisukari na yeye anakufa kwa kisukari, kwa sababu familia, madhabahu za kifamilia zimemshikilia. Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati sura ya 7 na mstari wake ule wa 5, zivunjeni madhabahu zao, yateketezeni maashera yao, zibomosheni madhabahu zao za kuchoma. Na Bwana Yesu anachokitaka kwako, anataka sasa umpokee, umwamini, uweze kuzivunja madhabahu zilizoshika maisha yako. Nataka nikwambie ndugu yangu ya kwamba ziko ngome zilizoshika maisha yako. Ngome hizo sasa zinaweza zikakukwamisha hata usishinde. Ziko madhabahu za kiukoo, za kifamilia. Nataka niseme jambo lingine ya kwamba ukijitenga, njia nyingine ya pili ni ya kujitenga na mambo ya kimila na madhabahu za kimila. Unajitengaje sasa? Unajitenga kwa kutokushiriki yale mambo yote ya kimila. Lakini jambo lingine ni kutumia damu ya Yesu katika maisha yako. Damu ya Yesu unapoitumia kwenye maisha yako inakufanya uwe na nguvu, kwa sababu damu ya Yesu ina nguvu ya kunena mema, ina nguvu ya kukuokoa, ina nguvu ya kutakasa, ina nguvu ya kukuzindika, kupata mazindiko ya mababu na mazindiko ya kizazi. Nataka msikilizaji wangu umpokee Yesu leo, halafu jitenge na mazindiko, halafu utumie damu ya Yesu. Na jambo lingine ni kufunga na kumwomba Bwana, huku ukilifuata neno la Bwana na kutumia neno la Bwana. Namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Badilika, geuza mambo yako katika jina la Yesu. Nasikia kukuombea baraka na Mungu akubariki na Mungu akusaidie. Pokea uzima na toba kwa jina la Yesu. Amen.